Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Info, nikukaribishe tena kwenye chaneli yako pendwa tu. Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, unachotakiwa ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Nikusogezee tu michezo au naweza kusema uchambuzi wa kimichezo kutoka pale Clouds FM, si pengine kwenye kipindi cha Sports Extra, ambapo leo walikuwa wakizungumzia mambo machache kuelekea katika timu zetu za Tanzania hapa ambazo zinashiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamegusia kwa upande wa Yanga, lakini pia vile vile wamegusia kwa upande wa Simba. Ningependa nikusogezee tu machache ambayo yalizungumzwa na JR Farhani, huyu ni mchambuzi kutoka pale kwenye timu ya Sports Extra Clouds FM. Yeye aliweza kuchambua kwa kuweka maneno haya ambayo yamepostiwa kwenye peji ya Instagram ya Clouds. Yeye aliweza kusema kwamba kwa Simba na Yanga namuona Yanga yupo kwenye nafasi mbaya zaidi. Simba hawajajipa matarajio makubwa, kama unafuatilia hakuna hata kelele nyingi sana kwao. Kwa Simba naona hii ni sehemu nzuri zaidi kwao kupita kwenda kufanya makubwa. Ni moja tu ya maneno ambayo Farhani alikuwa akichambua kwenye kipindi hicho cha Sports Extra kuhusiana na Simba kuwa kimya, lakini wao wana nafasi kubwa sana ya kufuzu katika grupu lao, lakini wakiwaona Yanga wao wamekuwa nguvu kubwa wamewekeza kwenye hamasa, hivyo kuonekana kuwa wao wanafanya sana mambo mengi huku wakiwa wana mchezo mgumu. Na ni uchambuzi tu wa JR Farhani kutoka pale kwenye timu ya Sports Extra. Ila hawakuishia hapo, waliendelea na uchambuzi kwa kusema tena, sioni kama Simba wana presha kubwa sana. Presha kubwa ipo kwa Yanga, kwanza wapo nyumbani, lakini presha ya pili, Yanga wanafanya vitu vingi nje ya uwanja na watu wanatarajia makubwa. Kufanya vile sio mbaya kwa sababu inapunguza presha ya wachezaji. Sasa hivi hakuna mtu anayejadili ubora wa CR Belouizdad. Presha imebaki kwa kocha na wachezaji. Media department ya Yanga imefanya kazi kubwa kuweza kutoa presha kwa mashabiki, kubaki kwa wachezaji. Pia ni maneno yaliyozungumzwa na Farhani katika kipindi hicho cha Clouds FM cha Sports Extra. Sasa ni uchambuzi tu mdogo kwa uelewa wao wanavyohisi kwamba Yanga wao wamekuwa wakifanya mambo mengi wakati wakielekea kucheza katika mechi kubwa na ni mechi ngumu kwao. Tukiwa tunafahamu kwamba CR Belouizdad walikutana mechi na Yanga, lakini CR waliweza kushinda goli 3-0. Hii ni mechi ya marudiano ambapo inategemewa kuchezwa siku ya Jumamosi, na Simba wao siku ya leo watakwenda kucheza mechi yao dhidi ya Asec Mimosas inayopigwa huko nchini Ivory Coast, na imeonekana kwamba Simba wao mechi yao sio ngumu sana, maana wanahitaji wapate through au wanahitaji kushinda pia vile vile kuhakikisha wanaendelea na mashindano hayo. Na wewe pia una mtazamo gani mpenzi mtazamaji? Hebu weka komenti yako hapo chini kwenye alama comment. Unahisi Simba na Yanga ni nani atafanya vizuri zaidi kwenye mechi ambayo tunategemea kuziona hivi karibuni? Na unahisi labda Simba kufanya hamasa zao kimya kimya, wao wanakosea au wako sahihi? Na unahisi pia Yanga katika hamasa zao wanazozifanya hizi ambazo zimekuwa zikitrendi sana mitandaoni, unahisi je, inasaidia kuwapa morali wachezaji wakaweza kufanya vizuri kwenye mechi au ni vipi? Hebu weka komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, ili kuhakikisha tu unakuwa mtu wa kwanza kupata updates zetu. Nikutakie siku njema na hadi next time.